Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
دعاة إلى الحق لسنا طغاة، ولسنا مع الذل نرضى الحياة، كراما حيينا ونحيا كرام، ونبغي الكرامة حتى الممات، ولسنا دعاة لسفك الدماء، ولا أن نخاطر بالأبرياء، ولا أن
Biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'aman, mmoja wenu natukue hizi pesa ende mjini akanunue chakula, kwa sababu ndaa imewashika. Hawana habari kwamba wao hiyo ni ndaa ya miaka 309. Wakenda, walipofika mjini wakatoa zile pesa, kumbe ni pesa za zamani zilikuwa zikitumika miaka 300, karne tatu zilizopita. Ikawa sasa ni lazima wachunguzwe, lazima wapelekwe DCI. Ni kina nani hawa? Umepata wapi pesa hizi? Na yeye amekwenda tu kwamba nataka chakula. Yale majina ya chakula anachokitaja yamebadilika majina. Kile chakula anachosema nataka hivi, tuseme chapati, wakati huo ilikuwa ikiitwa jina lingine. Achaponi sisi sasa. Chaponi kidogo ni pengine chapati kiitwa duzi kwa mfano, au pangi kwa mfano. Hasa amekwenda kusema nataka chapati. Ha? Chapati nini? Mwenye duka asema hapana. Akamshika ya kuwa lazima atuambie ni wa kutoka sayari gani wewe. Sasa sisi kwa bahati mbaya tuko kama hivyo, tuko kwenye usingizi, tukiamka tunakwenda na zile shilingi zetu ziwili zitatu za miaka karne tatu zilizopita. Nikisema hivi nirudia, si wavundi moyo, lakini ni afadhali kuzungumza tujue shida iko wapi kuliko kupakana mafuta na kuwa mwanakukulala akipanga yao. Ni Kiswahili hicho, mtakitafuta baadaye wengine, lakini ni kupumbazana, yani ngoja tu itakuwa itakuwa na haiwi. Kwa mfano sisi sasa hivi tuko katika mfumo ule ule tuliokuwa nao, watu wamebadilika. Nyinyi mwakumbuka skuli mwanzo ilikuwa nini? Watu wakisoma, hapana, si 844 mpaka 7, alafu wasoma tena mpaka form 6, ikawa haifai hiyo, ikaondoshwa, ikaja 844 na mpaka form 4, alafu uenda mbele tena mbele mpaka umalize. Kukatoka wazi zile ziwango za elimu, uende college upate diploma, upate baccalaureate, uende masters, uende doctora, namna hiyo, na ambapo mbeleni hazitambuliwi hizo. Sasa hivi sisi tuko pale pale, alif fata a, b fata ba, hivyo tu tuko hapo hapo. Babu yangu alisomesha hivi, babangu pia alisomeshwa hivi, watana mimi nisomesha hivi hivi. Tuko pale pale kwenye ile tulosoma mbele, yani ile alosomeshwa mwalimu wangu na Ustadhi Hassan Badawi, akaja akanisomesha, akasomeshwa na akaja akanisomesha na mimi, na mimi nikawasomesha nyinyi, na nyinyi mwasomesha wengine. Kwa nini mbona hazibadiliki zitu zenu? Kwa nini haiwi mfumo mzuri? Sasa imekuja CBC ambao sasa ni ulimwengu mwingine. Huu ni ulimwengu mwingine. Kutoka sasa hakuna kitu chaitwa sekondari kabisa kabisa.
Ni kitu cha history kwamba kuna secondary school, kuna na junior na senior sijui na nini. Kutoka wakati huu mtihani hauitwi tena mtihani, waitwa assessment. Yaani wamjaribu mtu tu kumuona amekaa namna gani. Hakuna mtihani huu alafu mtihani huu alafu mtihani mwingine. Mtihani ni mmoja tu, masomo yote hayo, klasi zote hizo, marhala yote hayo, mtihani mmoja peke yake. Imekwenda hivyo sasa. Mwanafunzi hapelekwi kwenye klasi kwenda kusomeshwa, kuna kujulikana huyu ameelekea wapi, ameelekea kuwa nani, apenda nini. Tusije tukampa kitu kingine ambacho sio mapenzi yake, sio mwelekeo wake, twammaliza. Hasa unaposomesha madarasa, wale walimu wenyewe mnajua wazi mwalimu fulani kwa faraidhi ni mzuri, au sio? Mwalimu fulani kwa lugha ni mzuri, ndio. Ule mwalimu anayesema yeye ni mausua ya nafani zote, mrongo, hata awe nani. Tukitaka kumsifu tumsifu. Kujua kidogo ilmam yawezekana, lakini kuwa ni mzuri kwa kila fani ni kitu hakiwezekana. Sasa hivi skuli zitakavyoendelea, kila mwanafunzi wa skuli ataletewa fomu questionnaire, aulizwe, wewe wataka nini, wapenda kitu gani, wafikiria nini, una mawazo gani, wataka kuwa nani. Kisha fomu zitatukuliwa zikaguliwe, apewe mtu vile atakavyo na vile mtu alivyo. Huyu yeye mwenyewe, kama utadanganya shauri yako, lakini uandike vile unavyotaka, yale unayoyapenda, yale ambayo wayaona ni bora katika fikira yako, wajaza kwenye fomu, fomu zarudi kwa serikali. Alafu kila mwanafunzi anajulikana, huyu yafaa awe fulani, na huyu yafaa awe fani fulani, na huyu yafaa apate skills fulani, apate maharati fulani. Madarasa yetu kuna kitoto kidogo hapa, liko jitu zima hapa, uko mwingine miaka 28, maskini huyo amesilimu jana, mtukue naye asome. Twamtanganya pamoja, jitu zima lina mambo yake, lina fikira yake, na mtoto mdogo wa miaka 6 7, hawalingani kabisa. Sasa haya ndiyo yaliyotuleta hapa, ni mengi na mengi na mengi, na kweli tuko mbali, lakini maadamu twenda kheri tunayo, maadamu twasongea, hata kama ni mwendo wa tungu, hiyo ni kheri. Shida iko katika kusimama. Kwa hivyo malengo yote ni haya, na alhamdulillah Ustadh Muhdhar tumeendelea katika siku mbili na wamechangamka vizuri na kumeingia tamarin. Sitaki niseme mimi, mlionaje hii shughuli ya juzi na jana? Naam. Naam. Mwaka huu na mwaka jana? Naam. Ha? Mambo ni mengine, sio ya mwaka jana, sio ya mwaka juzi. Na kama nilivyoambia jana, niliona kwamba labda kutakuwa kuna kasoro, lakini mwisho wa siku nikakuta kwamba yani munafahamu, unaelewa, na zilizoingia mwaka jana zimetoka. Yani Waswahili sijui ni Wabajuni, Waswahili wasema pikipiki ya zamani imeangusha pikipiki mpya imeangusha pikipiki ya zamani. Pikipiki ni gongo ambalo walirusha kuangusha maembe, kunazi. Hii yaitwa pikipiki Kibajuni, sijui kama Kiswahili mtahitaji. Sasa ukirusha kule juu, kuna nyingine zikianguka zimeanguka mbili. Kwa hivyo alhamdulillah, twenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, twenda kwa furaha.
Nisitukue wakati mwingi, nimegusia tu kidogo. Vile vile kama kuna shida, kuna chochote mtatuambia, na baadaye mtaelezwa majina ya yenu. Bado kuna kasoro, kuna watu hawajaandika, lakini tutakuja kusomewa hapa na Sheikh Athman wale ambao tayari yamewasili na ambao hawajawasili ili waweze kujiandikisha. Kama tulivyosema, watu waliokosa siku moja wataweza kupata shahada wasamehewe siku moja. Watu waliokosa siku mbili zaidi ya siku moja wataweza kupata maarifa katika hizi siku zilizobaki pia. Hawatoki patupu, kwa sababu shahada haifanyi kitu ikiwa elimu yako na maarifa unayo katika moyo wako. Nafikiri ni hayo, na leo jioni mtajiandaa ili tuweze baada ya asri tutayarishe hafla ya kesho. Tumezoea kwamba ikifika siku ya hafla tukaa wanafunzi pamoja, na mimi mwanafunzi mkubwa niko hapa hapa, siko mbali. Tutakaa pamoja tupange hafla yetu tutaipeleka namna gani. Tumealika watu wengine ili waje waone tuwafanya nini, pamoja na kuwa lillahi alhamdu, mitandao mitatu tuko nayo hapa yafanya kazi, yasambaza ulimwenguni, lakini pia kuna watu tutawaalika tufanye kitu kidogo hafifu bila taklifu kwa raha zetu insha Allah taala. Kwa haya nafikiri yametosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kama kuna mtu tu ana cha muhimu.
Afwan ustadh.
Naam.
Juzi nikwambia joto limetuumiza sana, ukasema kesho tu inshallah, lakini lazidi kutuumiza, sijui watufikiriaje inshallah.
Nafikiria qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Khalas, hakuna shida. Wata nitamtuma Albana tuweke hata kama ni feni moja mbili, lakini inshallah kama hatujapata holi mwakani, lakini hapa mpaka mwisho kutakuwa na mafeni biidhnillah taala. Hata sasa hivi tulivyo na shida ni hivi, ni kwamba mimi sikutaka kufanya katika kipindi hiki, lakini nilikuwa nimefikiria tufanye mfungo tatu kama mwaka jana, isipokuwa tu wenzangu wakanishauri kwamba skuli zitakuwa ziko wazi, kwa hivyo itakuwa tabu. Hivi sasa skuli zimefungwa, madarasa imefungwa, itakuwa vizuri. Ndio nikaamua ghafla kwamba haya tufanyeni, lakini haya inshallah mwakani biidhnillahi taala tutakuwa tumetayarisha hapa, na musubiri hiyo itakuwa ni ajiri kwenu. Kila mkipata joto Mungu atakuwa punguza joto la Jahannam. Said Mukhtar, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru shekhe letu Maulana Ustadh Shami kwa mukaddima ambayo ametufanyia na kutufahamisha mengi mazuri ambayo yana mafungamano na maudhui yetu ya leo na yana mafungamano na yaliyozungumzwa jana na yatakayozungumzwa baadaye na wale ambao watakuja kuzungumza. Nataraji kwamba tumefaidika na muhadharat ambazo zimetangulia kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne. Bila shaka tumefaidika na mengi na yametukumbusha mengi labda ya mwaka jana na mwaka juzi pia. Na maalumat kila zikikaririka huwa zazidi kutulia na zazidi kustakiri katika nyoyo zetu na vifua vyetu. Na tusione kwamba mbona mambo yanafanana fanana, mawadhi yanafanana fanana, ni kwa sababu tarbia umuman mambo yake yamefanana. Tarbia, amalia tarbawia Mawadhii yake yamefanana, japo ni mapana na ni mengi, lakini huwa yana tadakhul, yanaingiliana kwa sababu ndio zinakamilishana. Amalia taalimia ni majmua min almalumat walkhibrat watandhimat ambazo zikichanganywa ndo zinakawin tarbia na zinamkawin talibul ilm au talamidh. Kama kawaida yetu, insha Allah tutasoma pamoja. Mimi napenda tusome pamoja kwa sababu kusomeshana tena ni mambo ya marahil asasia, lakini watu wazima, walimu wakikaa pamoja huwa wanasoma pamoja, wanafanya murajaa pamoja, wanafanya mutalaa pamoja. Kwa hiyo tuwe na fikra kwamba tunasoma pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na musharaka katika kusoma, sio tu sitotumia uslub ya talqin au uslub ya ilqa, zaidi ya kutumia uslub ya munakasha wal hiwar. Sawa sawa. Tayeb. Tujikumbushe kidogo, tuseme kwamba maudhui yetu ya leo ni nini ya hivi sasa? Naam. Naona walimu wa kiume wamekaa wameniangalia, wameshangaa, hata hatujajipanga sisi, hatujafanya tahdhir, eh? Lakini huku kina dada zetu wanasema almanahij at-ta'limiyya fi almadaris alislamiyya. Najua mumefanya tahdhir, ndo tuko pamoja. Nafikiri ile jambo limezungumzwa mara nyingi sana, la almanahij at-ta'limiyya fi almadaris alislamiyya. Ismuka alkarim?
Abdallah Ali.
Ustadh Abdallah Ali. Nadhani hili neno la almanahij au almanhaj limegonga sana vichwa vyetu mara nyingi, si ndio? Fil awina alakhira, katika muda wa mwisho mwisho, si ndio? Ustadh Imam. Al-Imam daiman yuhibbu an yaumma an-nas, hatta fil julus huwa daiman yataqaddam. Wa hadha min tabi'ati al-a'imma. Sio? Bado sijaeleweka ama nimeeleweka? طيب، هل تفضلون أن نستمر باللغة العربية أو نعمل كوكتيل يعني بين السواحلية والعربية، ama tutosheke tu na Kiswahili peke yake? Nichanganye, sio? Kwa sababu tukichanganya kuna vitu vingine labda vipya tutavisikia vitatukuza katika lugha, lakini tukianza labda kulalia upande moja ya Kiswahili tutakuwa hatutosikia Kiarabu, na tukilalia Kiarabu itakuwa pengine kuna mengi yatatupita. Lazima tukubali hii lugha sio yetu. Kwa hiyo hata mimi yanaweza yakanichenga. Tayeb, lakini insha Allah tutajaribu tufanye cocktail, tufanye alkhalta almutamayiza, yani mchanganyiko maalum ili tuweze kufahamu tunavyosonga mbele, tuwe tunafanya maharat ya hata lugha pia tuweze kufahamu. Tayeb, almanahij tujitayarishe sana, na nitapenda sana nikiuliza swali mtu asitumie simu kuangalia. La rujua ila Google, la rujuu ila Google min fadlikum. Hatutopendelea mtu arudi kwenye simu kuuliza Google. Uliza akili yako tu, sawa? Tukiuliza akili ni rahisi, ukikosa tutarekebisha, na utakuwa umejifanyia takwimu, umejipima kwamba mimi hili nalikumbuka, sina haja ya kurudi kwenye maraji ya online ama maraji ya Google au wama ila dhalik. Tayeb, almanahij taalimia, nafikiri nikiandika watu wengi wataona, si ndio? Tayeb, sawa sawa. Almanahij at-ta'limiyya fi almadaris alislamiyya, kumaanisha anwani ya muhadhara inatupatia malengo au anasir ya muhadhara.
Tutazungumzia manahij, sawa? Manahij yenyewe ni manahij taalimia katika madaris za Kiislamu. Hapa kuna vitu vimeingia na kuna vitu vimetoka. Tunaposema almanahij taalimia, tushatoa almanahij mengine. Kuna manahijul bahth alilmi, na kila mada ina manhajul bahthi. Unaweza ukasikia manahij albahth allughawi, manahijul bahth allughawi, au manahij albahth alfiqhi, manahijul bahth atarbawi, manahijul bahth atarikhi, manahijul bahth, yani kila fani ina manhaj ya bahthi yake. Sisi hatuko huko, tuko katika manahij ya kimasomo ya taalim, manhaj ya kitaalim katika madaris za Kiislamu. Hii si manhaj ya bahth, yani hatusemi manahijul bahth, ni kitu tofauti. Hii ni manahij taalimia, mifumo ya kufundisha katika madaris ya Kiislamu. Nadhani hilo lieleweke, almanahij taalimia fi almadaris alislamia. Tayib, tuchangamshe kidogo, tuseme, tuulize swali. Arkanul Islam ni ngapi? Maarufu hadha khamsa, ha? Arkanul Islam khamsa. Shahada, as-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj. طيب، إذا اختل ركن من الأركان ماذا يحدث؟ إذا اختل ركن من الأركان ماذا يحدث؟
بطل الأمر.
Katika hili la al-Islam, arkanul Islam ni khamsa, si ndio? Idha ikhtalla ruknun, yani ikipomoka ama ikiharibika nguzo moja katika hizi tano, madha yahduth? Eh? Unajua hii lugha inategemea, imekuwa ni lugha maarufu sana, it depend. Mtu anakwambia itatoka itapatikana nini? It depend. It depend on what? Eh, inategemea nini? Eh?
إذا اختل ركن فليس هناك إسلام.
طبعا هذا ما كنت أريد أن أسمعه منكم. إذا اختل ركن من الأركان لا يبقى للكيان نفسه، لا يبقى له شيء. يعني الإسلام ليس هناك إسلام أصلا بدون خمسة أركان. Sio? Tumesema arkan maana yake huwa asasu shay. Idha ikhtalla asasun min al-usus madha yabqa au madha yahduth? Al-inhiyar, si ndio? Kuporomoka na kumalizika. Idhan idha kan arkanu al-islami khamsa, معناه أن إذا لم يكن هناك شهادة فليس هناك إسلام. إذا لم يكن هناك صلاة، بمعنى kwamba mimi siamini swala, mfano ukisema hivyo, yani umetupa ile rukn wahid, laysa hunaka islam. Ukisema laysa hunaka siyam au saumu Ramadan, laysa hunaka islam. Idhan ikhtilalu rukni yuaddi ila inhiyar almabna kamilan. Tumefahamiana vizuri? Kuacha nguzo moja katika jambo linasababisha jengo lote kuporomoka na kumalizika na hakuna kubakia tena. Sawa sawa, tumekubali hilo. Kama arkanu zawaj, kama arkanu zawaj
كذلك خمسة.
Khamsa. طيب اذكروا بسرعة شوية.
الزوج والزوجة والشاهدان.
نعم.
والصيغة والولي.
طيب، الزوجان بمعنى الزوج وزوجة، الشاهدان أربعة، لا خذ واحد واحد، والولي والصيغة، si ndio? Mengine yanabaki kuwa ni shurut au inakuwa ni mukamilat, lakini asas ni kwamba almutazawijan washahidan walwali, si ndio? Hayo kina mahari kina hivi na nini, hadi shurut ni katika huquq ambayo mutaalliqa bin nikah. Tayib, asqit ruknan min al-arkan thumma nanzur madha yahduth. Asqit ruknan, poromosha au pomosha au angusha nguzo moja katika arkanu zawaji, pomosha moja tu. Eh? Mwingine amesema shahidan, Mathalan, tusiende katika ikhtilaf alfuqaha katika masala ya shahidi lazima si lazima, tusiingie katika niqash ya tafsil, tuingie tu katika yani umuman hizi ndio nguzo tano, si ndio? Pomosha moja, laysa hunaka sigha aslan. Hal hunaka zawaj? Yani hakuna zawajtuka wala qabiltu mathalan, hal hunaka zawaj? La. طيب ليس هناك متزوج، في زوجة لكن ليس هناك متزوج، هل هناك زواج؟ طيب المتزوج موجود لكن ليس هناك المتزوجة، يعني الزوجة غير موجودة، هل هناك زواج؟ إذن اختلال الركن في كل شيء يؤدي إلى انهيار الكل أو إلى انهيار جزئي. Itategemea sasa hii arkan inahusu nini. Sawa sawa. Tuje katika sasa masala taalimia. Ustadhi, mbona unatupeleka katika masala ya zawaj, masala ya arkanu sala, arkanu islam? Mimi nataka kuwaandaa kuwapeleka kule ninakotaka mwende. Sawa sawa. Ana kunt uwajihukum ila tawjih sahih hatta nadhhab sawiya. طيب أنتم ما شاء الله يعني كل الأسئلة لها إجابة. الآن أريد أن أسأل سؤال. كم أركان تعليم؟ كم أركان التعليم؟ Sisi sote si ni walimu? Si tulipouliza kama arkanu islam tumejibu? Tulipouliza arkanu zawaj si tumejibu? Sasa nataka kujua walimu ambao tuko katika yani majal taalimi bidun ruju ila Google, bidun ruju ila Google.
أنا أظن 3 5 شروط.
Naam. Kam? Unaweza ashiria kwa mkono tu pia ni sawa. Naam. 3. طيب. في ثاني؟ نعم. 4. في ثاني؟ طيب اختلف العلماء au fihi khilaf. Wakati mmoja wa shay bi shay yudhkar, na hatupotezi muda, nawapeleka polepole namna hiyo. Mtoto alikuwa na elimu kumshinda baba, sawa? Lakini kwa sababu ya ihtiram, kila anapoenda darasani anamchukua babake kwenda naye, anamkalisha baba mkono wa kulia ama mkono wa kushoto na vazi lake la kielimu na nini, lakini anayezungumza anayesomesha nani? Mtoto. Sasa wale watu wakawa wanajua mwenye elimu ni nani? Ni mwana, kwa sababu ndio anayesomesha kila siku. Yule amekaa tu, baba amekaa. Sasa yule baba akaanza kusikia wivu, mbona mtoto wangu amekuwa maarufu na mashuhuri na mimi ndio sababu ya huyu mtoto, lakini sijulikani. Akamwendea mtoto wake, sasa mimi bwana nataka hii nafasi yako unaofaidika nayo peke yako na mimi pia nifaidike. Basi mtoto akamwambia, wewe njoo tu hapo ukae, kesho tutafanya tajriba ionekane wewe ndio mwenye elimu. Tayib, vipi? Ambia wewe kila utakapo, mimi nitaacha nafasi ya maswali, nitasomesha, nikimaliza nitasema nafasi ya maswali ni ya baba mwanachuoni wetu, mzee wetu, eh? Sasa wewe jitahidi kila utakapoulizwa useme fihi khilaf, fihi khilaf, yani watu wakuone kwamba huyu bwana amejaa mpaka anaelewa khilafat katika masail. Tayib, akauliza sual, kila anapouliza sual fihi khilaf, yani anaeleza kile anachofahamu kama mtu wa kawaida anapoeleza mambo, kisha akitaka kuona, yani akiona kuna mambo yamemtatiza hapa hapa, lazima nitoke na fihi khilaf. Sema wahabu huna fi khilaf baina ulama. Tukaenda sasa watu wakashangaa, mbona huyu shekhe kila siku anakariri fi khilaf fi khilaf, wacha kesho tumpangie swala ambalo halina khilaf. Tayib, siku ya pili shekhe mwanafunzi yule mtoto wake akazungumza, akimaliza haya nafasi ya maswali akaulizwa, tunamuuliza shekhe leo swali kwamba kuna miungu wangapi au Mungu ni mmoja au ni wangapi? Sasa fi khilaf, fi khilaf. Wale waliokaa wakashtuka, hatta fi wujudi Allah fi khilaf au fi wadaniyati Allah fi khilaf. Ambala fi khilaf. Qalat an-nasara, hao ndugu zetu wa Nasara wanasema watatu, wengine wanasema ni sijui nani ibnullahi ni Allah, sisi Waislamu tunasema Allahu wahidun.
Hiyo ni khilaf dhahir aslan, hadha la yahtaji ila sual aslan. Wakasema huyu ni shekhe wa kubambanya, kwa sababu imekuwa hata isiyokuwa na khilaf pia yana khilaf. Kweli kuna khilaf, lakini ilikuwa yeye asiseme hivyo kwa sababu Allahu wahid, Allah ahad, qul huwa Allahu ahad. Lakini kwa sababu aliambiwa, amefundishwa aseme fihi khilaf, basi amekazania kila jambo fihi khilaf ili aweze kutoka na kuhepa asijibu maswali kwa sababu hajui. Tayeb. Hapa nimelahidh kitu kimoja na tumelahidh pamoja kitu kimoja. Nilipouliza kama arkanul Islam, hal fi khilaf? Kila mmoja amesema ni ngapi? Khamsa. Nilipouliza arkanu zawaj, ghaliban tumesema sote ni wangapi? Ni ngapi? Iwe tano iwe ngapi, imechanganywa lakini imekuja itifaq, si ndio? Lakini mbona nimeuliza arkanu ta'lim nimepata khilaf? Umeona sasa tulipofika? Unaulizwa suala ambalo halina khilaf, kupimwa kwamba je, hili la ta'lim lina khilafu kweli? Sasa wengine wamesema arkanu ta'limi thalatha, wengine wakasema arba'a, pengine wanaweza wakasema wengine ni khamsa, sio? Kwa nini? Kwa nini? Mimi nataka kujua manshaul khilaf, manshaul khilaf, au kwa nini kupatikana khilaf, kilichosababisha khilaf ni nini? Wengine wakasema tatu, wengine wakasema nne. Atakayejibu hilo nitampa zawadi.
Wengi wamebahatisha.
Nataka huko kubahatisha. Naam. Tumeambiwaje?
Kwa sababu
Inna rijala sanadiqun, inna rijala sanadiqun muqaffala wama mafatihuha illa tajaribu. Sawa? Inna rijala au inna alquluba sanadiqun muqaffalatun wama mafatihuha illa tajaribu, au inna rijala sanadiqun muqaffala wama mafatihuha illa at-tajaribu. Yani wanaume ama vifua ni sanduku zilizofungwa. Ukitaka funguo wa hizo sanduku ni kufanyaje? Tajriba, si ndio? Kwa hiyo jaribu, kwa sababu tajriba tariqul isaba. Tayib. Naam, nataka manshaul khilaf. Kwa nini hawa waseme tatu, kwa nini wengine waseme nne?
Yani fi hadha almawdu' faqat.
Hii ambayo niliuliza sasa hivi, arkanu taalim ni ngapi? Wengine wamesema tatu, wengine wakasema nne, si ndio? Nini kilichosababisha mutafautiane katika kujua idadi? Naam.
Idha nadharna at-talib fi ta'lim la yakunu au la yastati'u ta'lim illa an tujada arba'atu, thalathatun au arba'a.
طيب، هذا قلناه سابقا. أركان أوكي، الأركان ثلاثة أو أربعة.
أستمع أستاذ.
ما هو السبب؟ لماذا اختلفتم؟ نعم، wacha tumpe muda asione tumemnyima. Naam.
أولا يوجد الوالد ثم
Jibu tu sababu الخلاف. لا، أنت تذكر لنا هذه الأركان، أنا أريد سبب اختلافكم في تعداد هذه الأركان. Yani sababu ya nyinyi kutofautiana kutaja idadi tatu ama nne, mumetofautiana kwa nini? Nafikiri swali limeeleweka sasa.
نعم.
Yani mimi hata kwanza sitaki utoe hiyo siri. Hiyo siri ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya nne ni sitaki hiyo siri kwanza itolewe kwa sasa. Nataka kujua sababu ya wengine kusema tatu na sababu wengine kusema nne ni nini? Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi upande wangu naona sababu ya kwanza ambayo hatuna manhaji moja au mfumo mmoja ambao kwamba tumeratibu masomo yetu kwamba sote tunajua mfumo wa kufuatwa ni mmoja.
طيب.
Kama mfano skuli, unajua mfumo wao ni mmoja tu, wote wanatumia mfumo mmoja.
طيب. طيب.
Kwa hivyo sisi hatuna mfumo sahihi mmoja ambao kwamba sote tunaafikiana.
طيب.
Kwa mimi naona ndio maana kila mmoja anaona yake.
طيب. Arkanu ta'lim. Naam. Sababu ya khilaf ni nini? Ustadh umesema sawa. Na mimi nataka mtu aseme kwa sababu nataka kujua anawaza vipi. Naam.
mapokezi ya yule mwenye kupokea. Isnadi nimepokea kwa wewe, mfano nimepokea hivi na hivi na hivi. Kenda kupatana kwa mwalimu mwingine ama shekhe mwingine akaniambia mapokezi hivi na hivi na hivi.
Ndio ikasababisha khilaf.
Naam.
Tayeb. Jamil. Aha.
Sahawi
Naam.
الاختلاف في طرق التدريس والتعليم.
طيب جميل، هذه محاولة جيدة. نعم، في محاولة ثانية حتى ندرك يعني حتى لا نفوت الوقت. Tosha ama tujaribu? Naam ustadh.
مفهوم.
مفهوم. مفهوم ya nani? Naam أختنا الكريمة. جزاك الله خيرا. أنا كنت أبحث عن هذه الإجابة. أنا كنت أبحث عن هذه الإجابة. Kwa nini nimesema hivyo? Na kwa nini nimesema jazakillahu khairan? هل في تحديد أركان الإسلام يعني خلاف؟ هل في خلاف؟ يعني النص الذي جاء وبين أركان الإسلام هل هو نص قطعي أو ظني؟
قطعي.
نص قطعي. Nafikiri hilo tunalielewa, النص القطعي بمعنى قطعية الثبوت au قطعية الدلالة. أركان الإسلام imepatikana kwenye hadith. Alislamu an tu'min an tashhada an la ilaha wa anna Muhammadan rasulullah. Arkanu islami khamsa. Akhbirni an alislam, si ndio? Ilipokuja imekuja mubasharatan bil ijaba sariha sahiha, ikawa haina ikhtilaf kwamba arkanu islam ni ngapi? Tano. Lakini tunapokuja kwenye arkanu ta'lim, mwingine amesema tatu, mwingine akasema nne, bali mwingine anaweza akasema tano, mwingine akasema 10, mwingine akasema limadha? Mimi nilikuwa nataka kujua ikhtilaf, sababu ya khilaf. Lianna almas'alatu nafsuha laysat min almasail alqat'iyya, hadhihi min almasail alijtihadiyya allati ijtahada fiha ulamau tarbiya, wakafanya istiqra. Mnajua istiqra sio? Istiqra. Istiqra ina taarifu yake katika usul, lakini lughatan istiqra maana yake ni kufuatilia, kupeleleza, ukatoa ahkam katika ayat au ahadith au afkar nas. Kwa hiyo ilipokuwa masala ya tarbia yenyewe ni masala ambayo imefanyiwa tatawur na tatwir na uboreshaji kutokana na wanazuoni ama wabobeaji katika masala ya tarbia, ikabidi huyu kwa nadharia yake anasema arkanu taalim ni tatu, mwingine akasema arkanu taalim kulingana na utafiti wangu ni nne, mwingine akasema arkanu taalim kulingana na mimi ni tano. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua jibu hilo kwamba ustadhi, hii ni masala ijtihadia na ni masala ambayo imefanyiwa research na mutakhasisun katika tarbia. Kwa kuwa hili jambo si katika qat'iyyi dalala au qat'iyyati thubut, ikabidi watafautiane kwa sababu ni masala mabniyatun ala al-ijtihad wa mabniyatun ala tatwiri wa tatawur. Sawa sawa, ndio manshaul khilaf. Nafikiri tumeelewana vizuri. Manshaul khilaf, ili swala ni muhimu mulielewe. Manshaul khilaf ni sababu ya watu kutofautiana juu ya masala ni nini. Tusiingie deep. Kuna madhhab ambayo inasema sunna ni kupukusa kichwa chote, si ndio? Na kuna kingine madhhab nyingine inasema baadhi ras kashafiia. Unajua ukiulizwa manshaul khilaf ni nini? Hii tuwe na mahara katika kuelewa manshaul khilaf. Yani sababu ya khilaf. Sababu ya khilaf huwa alba. Huwa alba wamsahu famsahu bi hadha alba huwa alladhi sababa kull alikhtilaf. Tumeelewana vizuri? Hii ba wengine wakasema biruusikum ya jamii ruusikum, wengine wakasema alba litab'id, yani baadhi ruusikum. Tumefahamiana vizuri? Wa kullun lahu wijha wa kullun lahu dalil, lianna hadha alba fi al-lugha al-arabiyya yadul ala maani. Sasa ndio utaambiwa hapa ndio manshaul khilaf, sababu ya tofauti ni hii. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sababu ya watu kutofautiana katika tahdid arkani taalim ni kwa sababu hili suala la taalim lenyewe ni suala lilofanyiwa utafiti na watafiti wengi na wakajitahidi katika kuzibainisha zile arkan, ndio mwingine akapata hizi, mwingine akapata hizi, mwingine akapata zingine. Kwa hiyo tusiwe, nilitaka kujua tujue hiyo sababu khilaf. Tayib, sasa tuje katika ima tano ama nne ama tatu, la khilafa fi dhalik, tunaweza weka kwa sababu hatukosei hadithi wala hatukosei aya. Tayib, tajeni moja sasa mpaka itakapofika pale utakapokosa arkan. Naam. Al-arkan al-awwal
المعلم.
Al-muallim. الركن الثاني Almutaallim. Tayib. Na ndugu yetu ametupatia marker pen. Sio whiteboard, si ndio? Sio, haina shida. Hii ikiandikwa huwa haifutiki tena, labda kwa sabuni ama kwa maji. Tayib, ametaka ikae hapa isifutike. No problem. Ananisikia rafiki yangu hapa amekaa, Usman. Naam. Ar-ruknu thalith?
Almaraja.
Naam. Naam.
Almaraja.
Unajua nataka nimsikie na huko pia. Almaraji. Ingine?
Alwalid.
Alwalid. في اعتراض من جانب السيدات.
والمتعلم.
أها.
والوالد.
أها. نعم. Naam.
المنهج.
Wacha nisaidie kidogo. Unajua kupeana leakage kidogo katika mambo ambayo kama hivi public huwa inafaa. Tayib, tuseme almuhtawa. Sawa? Almuhtawa. Tutakuja maana muhtawa. Ya nne ni gani? Almakan. Tumia albia. Bia taalimia. Albia taalimia, mazingira ya elimu ambayo ni madrasa, unaweza ukasema madrasa, makan, yote ni sawa. Thumma tufikishe tano peke yake ili tuingie katika arkanul Islam. Naam. Alkhamis. طيب، الخامس هو التعليم نفسه. التعليم نفسه. Si hapa nyinyi mlisema kwamba moja katika arkanu zawaji ni sigha, si ndio? Sigha maanake ni matamshi, si ndio? Sasa ikiwa zauji yuko, zauja yuko, wali yuko, mashahidi wawili wako, ikiwa hakuja tamko chochote, faida ya kuwepo shahidi, wali, mwenye kuoa na kuolewa ni nini ikiwa hakuja tamko chochote? Upo? Tuko pamoja? Sasa faida ya kuwa na muallim na mutaallim na muhtawa na bia taalimia, lakini hakusomwi, faida ni nini? Nguzo imepatikana? Ndio wengine wakasema arkanu taalimi ni ngapi? Ngapi? Arbaa. Wako sawa, hawajakosea. Lakini okay, tumewapata wote hawa, mwalimu, mwanafunzi, muhtawa na bia taalimia, lakini hakusomeshwi, nguzo imetimia? Ndio wengine wakasema naj'aluha khamsa, kwa sababu almukawinat hadhihi la takfi, la budda an yakuna hunaka amal, ambayo ni kule kufundisha kwenyewe. Twende kwa yani sairu sari, yani sari'an shwiya, sawa sawa. Al-ustadh Osman Shami, أنت أتيت بقلم لا يقبل أن يمسح، لكن ما في مشكلة. جميل، جزاك الله خيرا. لا لا، خلي الآن، iko sawa. Kwa hiyo hii ni ile ya kawaida. Tamam. No problem. No problem. Tayib, sasa mbona hapa hatujapata masala manhaj? Tuje tufanye saria kidogo. Nataka hizi note kidogo ziandikwe. Unajua hapa hatugawanyi auraq, si ndio? Tutatoa irshadat, mtu arudi kwenye vitabu aende akafanyie utafiti yeye mwenyewe apate haya mambo. Kisha nitataja marja katika maraji ya tarbia. Sawa sawa. Arkanu taalim ni tano. Kwanza ni almuallim, thani almutaallim, thalith almuhtawa, rabi albia ambayo ni madrasa au makan, yote ni sawa. Khamis, amalia taalimia nafsuha, kule kufundisha kwenyewe ni nguzo, kwa sababu ikiwa wote wako lakini hakusomeshwi inakuwa hakuna kazi, nguzo haijatimia. Tayib, sasa tufanye namna hii. Taban sifa ya muallim sasa itategemea huyu mwalimu anasomesha marhala gani, anasomesha kiwango gani, anasomesha takhasus gani, yeye mwenyewe ana kiwango gani cha kusomesha. Hayo sasa yanakuja katika kazi anayotaka kufanya yeye ni gani, na je anayo uwezo wa kufanya kazi hiyo? Sawa sawa, haina mambo mengi. Mutaallim Ni mwanafunzi ambaye anasomeshwa. Huyu pia atakuwa na sheria au nidhamu. Huyu mwanafunzi ana umri gani? Huyu mwanafunzi ana fawariq gani katika umbile lake? Ni kafif au dhul basair au dhu basira? Waarabu wana lugha tamu sana. Mtu asiyeona anaitwa nani? Kwa Kiswahili ni kipofu, si ndio? Tayib, Waarabu wanaweza kumuita namna hii, hadha kafif. Kafif maanahu la yara, au a'ma la yara aslan, lakini wanatumia lugha ya kumjenga moyo. Mambo yanabadilika, haitwi tena kafif. Kafif ni katika kamusi, lakini katika kuitwa anaitwa dhu basira. Dhu basira ni nini maana dhu basira? Yani hadha mana'ahu Allahu albasar fa'atahu basira. Ndio utakuta anahifadhi, ukimuhifadhisha Qur'ani anahifadhi, ukimsomea anashika, anasoma, anaweza mshinda hata mwenye macho. Ndo wakamuita dhu basira, yani ili umjenge moyo, usimuite wewe kipofu njoo, anta dhu basira, yani akramaka Allahu bil basira ba'dama akhadha minka albasar. Unamjenga moyo. Hata wao wanaandika kwa Kiingereza wanasemaje? Disabilities. Hiyo pia ni lugha ya ni kuvunja moyo, yani walemavu, waliolemewa. Hawajalemewa hao, labda pengine sisi wengine tuliokuwa sawa ndo tumelemewa. Hao wanaitwa dhu basira. Dhu basira ni watu ambao wako sawa, isipokuwa tu Mungu amewapokonya au Mola amewanyima kuona kwa juu, lakini wanayo basira ya kufahamu jambo na kuelewa. Tayib, tuje katika hapa ndo bia ni nini? Bia ni pale unaposomesha, pale unaposomesha. Muhtawa unampatia man alladhi yaqumu biamaliyati ta'lim huwa almudarris, huwa almuallim. Yani tunaweza tukasema hivi, hii ina suala nasema man udarris, man udarris, nimsomeshe nani? Lazima tuende kwa maswali. Man yudarris wa man udarris wa ma madha udarrisu lahu, madha udarrisu lahu, aina udarris, aina udarris. Tamam? La, madha udarrisu lahu, au kwa lugha nyingine kisha inakuja aha, tayib, inakuja taraiqu tadris, kaifa udarris. Maswali haya lazima tujiulize. Man alladhi yudarris, man alladhi yudarras, au man udarris, madha udarrisu lahu, namsomesha nini? Ndio muhtawa sasa. Aina udarrisuhu au aina udarris ni makan, albia. هذه العملية نفسها تعليم. كيف أدرس inakuja taraiq tadris. Na hapa mtu anaweza akauliza limadha istamaltu kalima taraiq tadris, nisitumie turuq tadris?
اللغة تقبل
اللغة تقبل هذا وتقبل هذا، لكن أنا أميل إلى هذه طرائق أصح من الطرق. Ikiwa kuna watu wana ihtimam ya lugha tutaulizana baadaye. Kwa hiyo unaweza sema turuq tadris, na wengi wanatumia turuq tadris, lakini al-asah huwa taraiq tadris.
Tayib. Tutakapofahamu arkanu taalim namna hii, tunafaa kujiuliza, je, muallim yuko anayefundisha? Ni sisi tuko. Mwenye kufundishwa yuko? Ndio wanafunzi wako. Kinachofundishwa kiko? Kinachofundishwa kiko? Nauliza swali. Gani hicho? Almanhaj. Na ndio inakuja katika maudhui yetu sasa, almanhaj. Si tatizo, time yangu ikifika niambieni tu, mimi sina wasiwasi na time. Almanhaj. Ndugu zangu walimu, hii muhtawa, maana muhtawa ni nini? Neno muhtawa ni nini kwanza kwa tafsiri yake? Naam. Muhtawa asli ya neno ni hawa, si ndio? Hawa amekusanya au imekusanya. Muhtawa ni kilicho kusanywa. Ina maana muhtawa ni kilicho kusanywa. Hichi kilichokusanywa, je, tutaita lugha gani kwa lugha ya taalim? Tutaita manhaj ama tutaita kitab ama tutaita nini? Au muqarrar? Manhaj. Tayeb. Kwa nini tuite manhaj tusiite muqarrar? Naam.
Kwa sababu kinabeba mwaka mzima.
Kwa sababu amesema kinabeba mwaka mzima. Kwa nini tumeita manhaj tusiite muqarrar?
Kinabeba mwongozo wa elimu mzima.
Kwa hiyo muhtawa ni manhaj ama ni muqarrar? Msiogope kusema tafadhali. Mimi nataka mkisema ndo nitafaidika.
Zote zaingia katika muhtawa.
Kwa hiyo muqarrar inaweza kuwa ni muhtawa na manhaj inaweza kuwa ni muhtawa. Ni sawa hivyo?
Ndio, kwa sababu manhaj ni tariq. Na muqarrar ni kile ambacho kwamba ndio kimewekwa. Hii manhaj ndio, yani ni kama ndio njia tunayoitumia katika kuifikisha hii muqarrar kwa wanafunzi.
Tuko pamoja? Ama kuna taarifu nyingine labda mina sayidat?
Mimi ninavyoelewa manhaj.
Unayo huria ya kusema Kiswahili unavyotaka.
Mimi ninavyoelewa manhaj.
Don't worry. Naam.
Ni mchanganyiko wa mkararat na hiyo nyingine.
Ndugu yetu anavyoelewa manhaj ni mchanganyiko wa mwongozo na muqarrarat yenyewe, masomo yenyewe. Sawa? Tuko sawa alivyoelewa hivyo? Kunaye mtu mwingine anaelewa tofauti na hivyo ama anaelewa kama anavyoelewa yeye? Msiogope kusema, wala si aibu. Kwa sababu kama tulivyojua hadhi masala ijtihadia aslan. Yani mtu hata asipojua yote hatoambiwa hadha la yaarifu din. Ni jambo laweza kuwa mtu asijue ama anajua. Naam. Naam.
Muqarrar ni mpangilio ambao umewekwa uweza kusoma kwa mwaka mmoja, miaka miwili.
Hiyo ni muqarrar. Mpangilio uliowekwa wa kuweza kusoma kwa mwaka au miaka miwili. Manhaj.
Manhaj ni mpangilio ambao umewekwa time fulani unatunga zamu. Time fulani utasoma kitu fulani, fulani.
Anasema manhaj ni kusema time fulani nasoma kiwango hiki, na mwaka fulani nasoma hivi, siku fulani nasoma hivi, siku fulani nasoma hivi. Ni sawa hivyo? Ama fi khilaf? Tutarudi kule kule katika baina sheikhi wa wal walad. Fi khilaf. Naam.
Mimi naona tuite manhaj.
Aha.
Sawa.
Aha.
La, muqarrar.
Aha.
Muqarrar. Sababu ukiangalia hata swali madha adrus.
Aha.
Hauwezi kufundisha.
Nimesema madha udarrisu lahu, namfundisha nini?
Ya madha udarrisu lahu.
Naam.
Hauwezi kuwafundisha ile manhaj ni program. So huwezi kuwafundisha wanafunzi ile program, kuwafundisha muqarrar kile.
Unaona hapa ndo kuna kuja sasa ikhtilafu ulama kweli kweli. Madha udarrisu lahu, ndugu yetu amefahamu ni kwamba nitamsomesha nini, ambapo ukisema nitamsomesha nini ina maana utamsomesha kitabu, si ndio? Hicho kitabu kitaitwa nini? Muqarrar, si ndio? Sawa, anta ala haq. Leta mwingine. Naam.
Manhaji mimi naona kama syllabus.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa tuite muhtawa manhaj ama tuite muqarrar?
Tuita muqarrar, lakini manhaj yenyewe ni
طيب. جميل جميل، هذه محاولة يعني طيبة. نعم نعم.
Mimi maoni yangu ni muqarrar, kwa sababu manhaji yenyewe si basi ni mpangilio wako wewe kama mwalimu.
Okay.
Ile mwongozo wa wewe kupelekea kwamba ukamilishe ile masomo.
طيب.
Si kile ambacho ambapo mwanafunzi haimhusu.
Naam. طيب. Tumalize swali la mwisho kule nyuma. Ni antum tuwafiquna ala sual wala ala ijaba wala la? Naam.
Mimi naona mtazamo tuseme ni manhaj kwa sababu tunaleta mpangilio wa masomo kwa muda wa miaka 5 ama zaidi.
Ndio. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa muqarrar. Inaweza inakuwa ni manhaj, si ndio? Nahnu naduru nafs ad-dawran yani. Hadha yaqul muqarrar wa hadha yaqul manhaj. Tayib, sasa tujaribu kuweka wazi. Ndugu zangu, hapa hatuwezi kuita muqarrar. Sawa? Kwa mafhumu ya tarbia tutaita ni nini? Manhaj, kwa sababu wewe unataka kusomesha, si ndio? Ukiita hii muhtawa ni muqarrar, nitakuuliza hii muqarrar umeiweka kwa kutegemea nini? Sheikh Ali, utakaposema mimi hii muhtawa kwangu ni muqarrar, nitakuuliza hii muqarrar umepangaje? Si lazima kuna kitu kimekuja kwenye akili yako kwamba klasi hii isome hivi, klasi hii isome hii, klasi hii. Hii muqarrar inamaanisha hata ukiita ni muqarrar utakuwa wewe umepangilia kulingana na idadi ya wanafunzi na idadi ya fusul, si ndio? Huo mpangilio uliopanga unaitwaje? Kwa hiyo wewe hapa unachohitaji kwanza ni muqarrar ama unachohitaji kwanza ni manhaj ili uweze kupata nini? Jamaa, tuko pamoja hapo nafikiri. Kwa sababu ayu amal la tastati an taf'ala au an ta'mala ay amal idha lam tukhattit lahu. Huwezi weka kazi yoyote ama kufanya kazi yoyote ikiwa hujajipangilia, si ndio? Wewe umeamua kufungua duka, si ndio? Biashara ya kuuza ration, si ndio? Ushapiga mahesabu, nyumba itakuwa wapi? Hiyo mlango utakuwa ni wapi? Nitauza nini? Nitauza wakati gani? Nitauza vipi? Yani vipi namaanisha reja reja au jumla, yani mufarraqat au muftaraqat au mufarraqat au jumla. Unaona sasa wewe kabla hata hujauza kuna kitu umfanyaje? Umepanga. Mimi nataka mlango. Mlango ninaotaka mimi ni wa shilingi ngapi kwa mwezi? Sawa? Utahaddid mlango nitalipa ngapi kulingana na mawazo uliowaza kuhusu biashara yako itakufaidisha pesa ngapi. Takhtit ndio pale tunazungumziwa. Unajua hizi muhadhara kuanzia zianze mimi nilikuwa nazifuatilia zote. Nilikuwa nikihudhuria online. Tumezungumziwa sana hapa kuhusu masala ya strategic plan, si ndio? Tukazungumziwa masala ya takhtit. La amal bidun takhtit. La amal bidun. Angalia Mtume alipotoka tu Maka kwenda Madina alifanyaje? Kunao takhtit ama hakuna takhtit? Twaja katika mjadala, subiri kidogo. Kunao takhtit ama hakuna takhtit? Tutatoka saa ngapi? Hiyo ni takhtit. Nitatoka na nani? Hiyo ni takhtit. Nani atatuonyesha njia? Hiyo ni takhtit. Nani atatuletea chakula? Ni takhtit. Tutakaa siku ngapi? Tutatoka na njia ipi Maka? Ni takhtit. Tutakaa wapi? Tutajificha, yani tutakaa wapi kwanza kupoteza maboya ya watu? Tutafika Madina lini? Jamaa, ipo hiyo. Hiyo ndio inaitwa takhtit. Ilikuwa hakuna najah katika amalia ya hijra kama ingekuwa hakuna takhtit. Kwa hiyo unaponiambia hii ni muqarrar, nitakuuliza anta kaifa wada'ta muqarraran biduni an tukhattita lahu? Umeamua kuweka muqarrar vipi ikiwa wewe hujapanga kwanza hii muqarrar ni ya faslu gani, hii ni ya faslu gani, kitabu ni gani, marhala ni gani? Utaweka vipi hivyo ikiwa hujapangilia? Sasa ina maana sisi tunahitaji nini? Manhaj. Almanhaj yaweza kuwa ni manhaj dhahir au manhaj khafi. Unajua maana manhaj khafi? Wewe uliyeweka muqarrar ulikuwa katika akili yako unawaza mipangilio, si ndio, ya kuweka muqarrar. Yani anta kana ladaika manhaj mawjud, lakin wujudu hadha almanhaj lam yakun wujudan dhahiriyan malmusan, inma kana wujud dhihni. Yani wewe akili yako ilikuwa ina Imeweka manhaj kwenye akili. Mimi nataka faslu hii nipangilie masomo haya, masomo haya, kwa hiyo hapo manhaj ipo ama hakuna? Ipo. Sasa kuwa hujaiandika ile manhaj ni kitu mbali, lakini ninayo kwenye akili. Lakini utakapokuwa na manhaj kwenye akili peke yako ndio ukaamua kuweka vitabu, wale watakaokuja kusomesha vitabu hivi wataelewa manhaj uliokuwa nayo kwenye akili yako, Sheikh Ali? Tunaelewana vizuri hapo? Ina maana manhaj inaweza kuwepo, lakini uwepo wake ukawa ni alwujudu dhihni. Alwujud, mnajua wujudu dhihni ni vipi? Unapoanza kutunga kitabu, Bismillahir Rahmanir Rahim, nipeni tafsiri ya Bismillahir Rahmanir Rahim katika kutunga kitabu. Naanza
kutunga kitabu hiki.
Kisha unaposema fahadha, ukafika alhamdulillah wassalatu wassalam amma ba'd, kisha ukasema fahadha mukhtasarun. Wapi hiyo hadha mukhtasarun?
Hadha alkitab alladhi fi dhihni.
Hadha alkitabu alladhi uridu an uallifahu, aina huwa? Fi dhihni mawjud. Kwa hiyo hapo wanasema alwujudu dhihni, sawa? Yani hadha mukhtasarun likitabi kadha kadha. Tutakuuliza aina hadha, aina alladhi tushiru ilayhi? Anta taqul hadha alkitab, aina hadha alkitab? Huwa anta lam taktub aslan. Kwa hiyo hii ulama wanaita alwujud, unacho kitabu akilini lakini hujakiangusha kwenye kartasi. Sasa mimi nitakuuliza, unaponambia hadha mukhtasarun ukakomea hapo, mimi nitajua hiyo hadha mukhtasarun ni nini? Kwa sababu hujaandika wewe. Sasa unaponambia mimi natosheka na manhaj ninayoiwaza mimi kwenye akili yangu ndo nikatungia muqarrar, nitakwambia hiyo itakufaa wewe ulioweka hiyo muqarrar peke yako, kwa sababu mimi sijui ulichonacho kwenye akili yako ni kipi. Unaweza ukajitetea ukasema, lakini kulingana na muqarrar nilioandika itakupa wazi kwamba nilichokuwa nikiwaza ni kipi, ndo nikaandika muqarrar. Nitakwambia hadha shay ghamith fi majali tarbiya, haitakiwi kwa sababu la budda an yuqra shay. Kwa hiyo wujudul muqarrar mumkin kwa sababu ya kupatikana manhaj dhihni, lakini hiyo haitasaidia pakubwa kwa sababu imebaki kwenye akili ya aliyetunga nini muqarrar. Jamaa, tumeelewana vizuri hapa nafikiri. Kwa hiyo si vita kumwambia mtu huna manhaj, una muqarrar. Hiyo muqarrar imeandikwa na mtu alikuwa akiwaza nini manhaj, yani mipangilio maalum, lakini yeye akiwa hayuko huyo mtu. Sasa mathalan wewe umepata kitabu tu cha muqarrar, utasomesha vipi na wakati wewe ulikuwa hujui kilichoko ndani ya fikra ya yule aliyetunga muqarrar? Utajitahidi kujaribu kupanga tu, huyu alikuwa amefikiria hivi, amekusudia hivi, lakini kiamalia taalimia haijawa manhaj kwa sababu huna, yani laysa hunaka shay'un marsum au maktub. Tumeelewana vizuri? Tayib, tuje katika manhaj sasa. Nitauliza tena swali. Ma hiya mukawinatul manhaj? Sasa nataka kujua. Si tumejua amaliyatu taalim ina mukawinat, ina muallim, mutaallim, muhtawa, bia na taalim yenyewe, si ndio? Ukiongeza ya sita taraiq tadris. Kaifa utabiq au kaifa udarris, hiyo ni taraiq tadris. Tayib. Leteni sasa mukawinatul manhaj. Yani hii kuitwa manhaj ni imekusanya nini? Niwape swali we wazi zaidi. Hili jengo kuitwa nyumba ni mchanganyiko wa nini na nini?
Miti, maji,
mchanga,
Akili zenu zinapiga mbali sana. Nyumba kuitwa nyumba ni kulikuwa na simiti, bloki, maji, mchanga, choka. Toka hapo sasa. Kuitwa nyumba ni iwe na room ya kulala, iwe na msala, yani sehemu ya kujisaidia, iwe na sitting room, si ndio? Kuwe na madirisha, kuwe na mlango, maanake ikiwa haina madirisha na milango ni jela, si nyumba tena, si ndio? Sasa iwe na shakli ya nyumba ni lazima kuwe na mipangilio maalum iliyokaa. Sasa mimi nataka kujua manhaj, umenambia kwamba wewe unahitaji manhaj ndio inayozua muqarrar, si ndio? Nataka kuuliza manhaj kuitwa manhaj ni mpaka iwe imejengwaje? Bisur'a yani hata la nudayya alwaqt. Changeni fikra. Unajua kuna watu wamebobea sana na kuna fikra nyingi, lakini wanaogopa labda kusema. Msiogope kusema, sisi tunafundishana sote. Na
ni mpangilio, Yani masomo, mchanganyiko wa masomo.
Ni mchanganyiko wa masomo. Naja kabla sijaandika. Naam. Kupata wenye kupanga. Huyu anazungumzia kabla ya hata manhaji yenyewe kupatikana. Yani lazima kuwe kuna wapangaji wa manhaji ndio ipatikane. Sasa tushapanga, tushaizua. Ili iwe manhaji ni lazima iwe na vitengo gani? Naam. Zaman wal makan. Itakuja huko huko. Zaman. Tayib. Ni swali kabla sijaandika na nachanganya maoni. Naam. Ili manhaji iwe manhaji ni imechanganya nini? Naam. Masomo. Ya salam. Wanasema ili manhaj manhaj lazima ichanganye, ikusanye masomo. Wacha nisailishe kidogo ili tusiende sana. Ustadhu, unapenda kuuliza? Ndiyo, napenda kuuliza kwa sababu napenda kujibiwa. Sio? Tayeb. Mshapata kisa cha yule bwana aliyependa, anapenda kuuliza sana. Na unajua ukiuliza, uliza suala ambalo na faida. Moja darasani watu wamekaa wanasoma darsa, hii ni kuchangamsha tu, si katika maudhu. Haya, darasa limeisha sasa Ramadhani, mtu kama ana suala aulize. Wewe katika akili yako ulikuwa unafaa kuuliza nini? Labda utauliza zakatul fitr, labda qiyamul layl, labda tarawih, labda mubtilatu saum, labda arkanu siyam, labda si hayo yanayofungamana na saum labda. Ama ukitoka umetoka kwenye mengine tu, lakini iwe itakuwa ni masala ya kueleweka. Basi bwana mmoja alikuwa amekaa nyuma, ustadh, mimi na suala. Haya, uliza. Kwa nini twiga kuwa na shingo mrefu au shingo ndefu? Hal fi munasaba? Lakini yule mwalimu alikuwa ni mtu khabir, Unajua wewe usiudhike na suala, kwa sababu ushamsoma huyu mtu akili yake inawaza wapi. Akamwambia kwa sababu kichwa chake kiko mbali. Jamaa, mmeelewa ama mjaelewa? Uthman Shami, kam baqiya li min alwaqt? 30 minutes, no problem, it's enough. Tayib. Mwalimu yule shekhe alimjibu kulingana alivyouliza. Si umeuliza utakujua kwa nini twiga kuwa na shingo ndefu? Ambia kwa sababu kichwa chake kiko mbali. Sasa kichwa kikiwa mbali kinahitaji nini? Bas namna hiyo. Tayib, kwa sababu ya dakika. Manhaj ina mukawinat, sawa? Mukawinatul manhaj, kwanza tuandike hivi. Al-ahdaf. Sawa? Al-ahdaf, lazima kuwe na malengo katika maana hii manhaj inatumikia nini? Ya akhi, hakuna amalia taalimia bidun ahdaf. Thaniyan, al-muhtawa. Hii al-muhtawa sasa ndo ina maana ya muqarrar hapa kwenye manhaj. Umeelewa? Kwa sababu manhaj lazima izae muqarrar, lazima izae kinachosomeshwa. Umeelewa? Mukawinatul manhaj, almuhtawa, alahdaf. Alanshita, activities, sawa sawa. At-taqyim, sawa sawa. Wasailu at-ta'lim, taraiqu at-ta'lim. Tuko pamoja sasa. Twende sari'an, twende sari'an. Manhaj ili iwe manhaj lazima iwe na ahdaf. Yani mimi nimeweka mfumo huu wa masomo kwa madrasa yangu, nalenga nini? Unajua maana nalenga nini? Tumeelewa maana nalenga nini? Nikupe mfano. Unapoweka madrasa integrated, kwa mfano dini na dunia, huwa unalenga nini? Zote wapate, bado haijawa hadaf. Nataka kumtoa insan ambaye anaweza tekeleza dini yake kulli kamilan, Na anaweza kuwa ni udhu faal katika mujtama, yani anaweza kuwa anatumika katika mujtama. Ninapoweka madrasa peke yake mathalan, sawa, namtengeneza mtu gani? Namtengeneza mtu anayeabudu, anayejua dini, anayetumikia dini, anayelingania dini, anayesoma, ni shekhe, ni imamu, basi ndio. Lakini huyu kesho anataka kuwa kitu fulani mathalan katika jamii. Jamii au katika jamii anahitajika awe na Kiingereza. Yeye anajua Kiingereza? Hana, amefeli. Jamani, hatusemi aliyesoma dini amefeli. Mimi nazungumzia kwamba wewe unataka kumtoa nani? Unajua amalia taalimia inategemea wewe unataka kumtengeneza mtu sampuli gani. Tumeelewana vizuri? Yaani mimi nimeweka manhaji hii kwa sababu na target kutengeneza mtu anayejua masomo ya dini na ya kidunia, nafaa niwe na manhaji nitakayomtengeneza mtu huyu. Sawa? Na nataka kumtengeneza sheikh, alim, ustadh, imam kadha, nitamtengeneza kwa manhaji hii kwa sababu mimi nataka haya tu yapatikane kwa huyu ili awe shekhe. Ina maana kesho huyu akiingia kwenye masala mengine ya kiulimwengu hatoweza kufanya chochote kwa sababu nilivyomtengeneza sivyo anavyotaka kwenda kufanya yeye. Jamaa, tumeelewana vizuri? Na ndio maana utaona sisi tunalalamika, madrasa watu hawataki tena, hawataki tena dini, hawataki kusoma dini, hawataki sijui. Unajua sababu kubwa ni nini? Ni kwa sababu sisi tunawatengeneza watu ambao ni munazilin anil mujtama. Tunatengeneza watu ambao wako kando na jamii. Jamaa, naeleweka kama sieleweki? Jamii ni vipi? Yaani mtu huyu kesho akitaka kuwa chief hawezi. Akitaka kuwa mbunge hawezi. Akitaka kuwa governor hawezi. Akitaka kuwa mtu wa daktari mfano hawezi. Anataka kuwa engineer hawezi. Anataka kuwa sema tena nyingine, Askari hawezi.
hata askari hawezi.
Pilot hawezi. Sasa ustadhi, hayo si yanasomwa kwenye skuli? Ndo nimemaanisha nikasema kwamba dini kulingana na manhaj tulivyoiweka, tumeweka kutengeneza mashehe na walimu tu sisi. Umeelewa vizuri? Tukitaka kutengeneza mtu anayefit huku na huku, ni lazima tuwe na mfumo ambao anaweza kufaidika nao katika masar taalimu yake, kwamba akitoka kesho anaweza kuwa imam, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa engineer. Na wako watu kama hao wengi. Kwani hatuna maengineer wangapi ni mashehe na makhatibu mathalan? Si ndio? Wangapi walimu wanasomesha shule sasa hivi na ni walimu wa dini na upande mwingine ni walimu wa sekula? Kwa sababu manhaji waliopitia ndio imewatoa watu kama hao. Jamaa, tunaelewana vizuri ama tuelewani? Kwa hiyo manhaj lazima iwe na nini? Ahdaf. Mimi nataka kutoa product gani? Kisha lazima kuwe na muhtawa. Hii product ninayotaka kutoa, yani watu ninaotaka kuwatengeneza, wanafunzi ambao nataka kesho wawe kitu fulani, ni lazima niwaweke chakula kinachowafanya wawe watu hao ninaotaka wawe. Jamaa, tumeelewana vizuri? Wewe unapotaka kufanya biashara ya kuku, si lazima utapitia process. Analishwa chakula fulani akiwa umri fulani, baada ya hapo anapewa chakula kingine, baada ya hapo anakuwa nataka wa mayai ama nataka wa nyama. Hiyo yote si ni manhaji? Umekaa ukaipangia ili umtoe unayemtaka. Hapa pia manhaji ndio itakupatia malengo. Malengo ndio yanakusababisha uweke manhaj. Manhaj inawekwa kwa sababu ya malengo. Malengo ni unachotaka wewe kuwafanyia wanafunzi au mujtama ili itoe nini? Itoe watu, si ndio? Watu unaotaka kuwatoa watatoka tu bila mipangilio? Lazima uwe umetarget, nataka kutoa watu fulani. Hii hapa manhaj ndio inatoa muhtawa, na muhtawa ndio kinachoitwa nini? Muqarrar. Yale ya kufundishwa yanatokana na nini? Manhaj. Kwa sababu manhaj ndio inakupa mwongozo, panga hivi, panga hiki, kwa kiasi hiki, kwa kiwango hiki, kulingana na marhala ibtidaia, mutawassita, thanawia, baccalaureus, masters, PhD. Yote hayo yanahitaji manhaj. Anachosomeshwa mtu wa mwanafunzi wa PhD sio anayofundishwa mtu wa masters, vitu tofauti. Anayefundishwa mtu wa primary si anayefundishwa mtu wa secondary school. Na nyinyi mnajua hayo ni nini? Kwa sababu hiyo ndio sasa inaitwa manhaj. Kiwango hiki anapewa hiki, mutawasita anapewa hivi, thanawia anapewa hivi. Yani anakuzwa kulingana na ukuaji wake wa kiumri pia. Huwezi kumfundisha mtoto wa hadhana ahkamu salatul janaiz mathalan. Hebu niambieni, ataenda kufanya salatul janaiz wapi? Ukimwambia haya, onyesha mfano wa salatul janaiza, unamfundisha nini? Anshita maana yake ni kutaka kupima, kuangalia Mimi ili kutekeleza malengo haya ni lazima niwe na anshita. Maana anshita ni nini? Tamrini zile, na tamrini zina sampuli nyingi. Kuna tamrini shafawi, kuna tamrini ya kuandika, kuna kuambia watoto chora hiki. Nataka kujua huyu amefahamu kuchora kwanza. Ndio hawa wakatuwekea CBC kwa sababu ya kumfanya mtu aweze kutenda, aweze kutekeleza aliyoyasoma practically. Kwa hiyo manhaj lazima iwe na anshita. Anshita maana yake, nikupe mfano, Al-Yaqutu Nafis, Minhajul Abidin au Minhajul Talibin, ndani kuna tamrin? Iko tamrin? Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu vitabu hivyo haviitwi kwanza vitabu vya kusomeshea marahil taalimia ndogo ndogo. Hiyo ni mutun, ni maraji, haihitaji tamrin. Lakini rudi kwenye vitabu Nurul Yaqin, chukua mfano wa Nurul, kitabu chenyewe cha Nurul Yaqin kunayo asila wal ajwiba? Haina. Lakini alipofanya mukhtasar Umar Abdul Jabbar, khulasa, anaitwa nani yule aliyofanya mukhtasar? Umar Abdul Jabbar amefanya nini? Kwanza ameweka kwa ajza, aljuzu alawwal, juzu thani, juzu thalith, na kila juzu amepangia nini? Asila. Kwa sababu hiyo inaitwa nini? Anshita. Njia ninayotaka mimi kutambua huyu amefahamu ama hakufahamu ni kumwekea maswali na majibu. Jamaa, tunaelewana vizuri? Sasa hizo ndio zinakupatia njia moja katika kufundisha kufika kwenye malengo yako. Muhtawa ni kitab, anshita ni yale namna ya kufanya mazoezi yale, tamrin ya kuandika, assessment, practical. Anshita inaweza kuwa ni twende tukaswali leo salatul mathalan istisqa. Wangapi waliosoma salatul istisqa mpaka wakamaliza thanawia hawajajaliwa kuswali kwa sababu hakujapatikana kuswali istisqa kwao? Labda siku itakapofika kwatakiwa salatul istisqa lazima rudi kwenye vitabu, kwa sababu hajawahi kufanyishwa anshita tamrini ya amali. Manhaj lazima ifanywe taqyim. Taqyim maana yake haya niliyofundisha yameeleweka kiwango gani, mahali gani kuna khalal nafaa kurekebisha, mahala gani pameonekana ni pagumu pafaa kurekebishwa, kuwekwa sawa. Hiyo taqyim, kutathmini yani. Wasailu ta'lim, nitatumia vitu gani vya kufundishia ili kutekeleza malengo niliyochora kwenye manhaj. Mumeelewa? Hii ni wasailu ta'lim. Taraiqu ta'lim, njia nitakazotumia kufundisha ni zipi ili niweze kufikia kwenye malengo yangu ya kufanyaje? Ya kusomesha. Niko na dakika 15. Nyingi, si nimwambia Ustadh Uthman kwamba dakika 30 kwangu ni nyingi sana. Kwa hiyo bado ninazo dakika. Namaliza nukta ya mwisho ambayo wasailu ta'lim tushasema. Na sasa unaona pale ukiambiwa kazi ya ufundishaji ina mishororo ya mambo mingi. Wasailu ta'lim yenyewe ukija kuelezwa, kuna wasailu ta'lim qadima na wasailu ta'lim haditha za kisasa. Watu zamani hawasomi online, imekuwa internet pia ni katika wasailu ta'lim. Watu zamani hawafanyiwi projection, yani kufanywa kitu ku display kwenye ukuta, zamani ilikuwa hakuna wasailu ta'lim. Mambo mengi katika wasailu ta'lim. Kisha kuna uslubu ta'lim na kuna istratijiyati ta'lim. Istratijiyati ta'lim ni vipi? Ni kwamba hizi turuqu ta'lim, hizi wasailu ta'lim, hizi taraiqu tadris, hizi anshita nitazipangilia vipi katika mwaka mzima kuzitekeleza. Kwa hiyo istratiji manake ni hii manhaji yako kule kuipangilia na kuigawanya kwa mwaka na namna utakavyokava, ndio inaitwa istratijiyati ta'lim. Sawa sawa, nitatekeleza vipi kazi yangu? Ninayo manhaj, lakini hii manhaj namna ya kuisomesha, namna ya kugawanya, namna ya kupangilia, namna ya kutengeneza lesson plan, namna ya kufanya tahdhiru dars, hizo zote zinaingia katika istratijiyati ta'lim. Sawa sawa. Tayib. Alama yubna almanhaj. Manhaj hujengwa juu ya nini? Sio mukawinatul manhaj. Manhaj yenyewe yajengwa kwa kuchunga nini? Swala la mwisho, au tunaweza sema asasiyat almanhaj. Asasiyatul manhaj ni nini? Labda sual haiko wadih. Hapa tumesema mukawinat ya manhaj ni ahdaf, ni muhtawa, ni anshita, ni wasail, ni taraiq, ni taqyim na mengineyo. Sasa hii manhaj unapoitunga unatakiwa uchunge jawanibi ngapi? Ndio swala langu.
Unatakiwa uchunge nini ili utunge manhaj?
Pia tunaweza kusema uchunge bia.
Uchunge bia, chunga mazingira. Twende. Kabla sijaandika ustadhi, mimi nataka kwanza maoni. Ili utunge manhaj, nataka kutunga manhaj, nafaa nichunge vigezo gani ili niweze kuitoa manhaj? Sio ndani ya manhaj natakiwa kuweka nini? Kuweka tushasema lazima kuweka na malengo, na hizi ahdaf pia kuna ahdaf amma na kuna ahdaf khasa, mnaelewa sio? Na kila somo lina ahdaf na kila somo ina taraiqu tadris, namna inavyosomeshwa lugha ni tofauti na inavyosomeshwa fiqhi au sira au nyingine. Sasa haya yanaenda kwa mutakhasisin. Aliyekuwa mutakhasis katika lugha ndio unamuuliza lugha hufundishwaje. Aliyekuwa mutakhasis katika sheria unamuuliza masomo ya kisheria yanafundishwaje, tarbia islamia. Tayib. Katika naam, ili tuende haraka kwa sababu dakika 15 isimalizike. Kuchunga wanafunzi, kuchunga bia aliposema Ustadh Ali, kuchunga mustawa, kuchunga wakati, kuchunga marhala, kuchunga umri, kuchunga
kujua pia zama.
Mimi nimezungumzia asasiyatul manhaj. Ni hivi. Kwanza andikeni tafadhali asasul aqaidi. Al-asasul aqaidi. Al-asasul aqaidi. Unapotunga manhaj ya kimadrasa lazima uchunge msingi wa kiakida. Yani manhaji yangu lazima itumikie janib ya nini? Ya nini? Ya kiimani. Yani mimi nataka kumtengeneza mtu mwenye imani gani? Jamaa tumeelewana vizuri? Kwa hiyo lazima nichunge janib ya imani ya mwanafunzi. Mimi namtengeneza mwanafunzi mwenye itikadi gani? Itikadi ya kuua, itikadi ya kujilipua, itikadi ya kutekeleza Uislamu sahihi, ama ni itikadi mbovu ya kuharibu watu na kuvunja na kuharibu na kuua. Na mnaelewa hiyo? So lazima ichungwe itikadi katika utungaji wa manhaj. Janib thani, al-asas al-ijtimai. Al-ijtimai, lazima nichunge janib ya jamii. Mimi nataka kumtoa mwanafunzi ama mtu anayekuwa nani katika jamii. Yani mimi nataka kutengeneza jamii. Unajua unapotengeneza manhaj unatengeneza akida ya jamii na tabia ya jamii, ndio inaitwa janib suluki. Janib suluki, yani lazima nichunge hii manhaj yangu, masomo ninayosomesha haya yanaleta nini katika jamii baadaye. Yani namtengeneza mtu jeuri, ama namtengeneza mtu mwenye kibri, ama namtengeneza mtu muuaji, ama namtengeneza mtu ambaye ni mvivu wa kufanya kazi. Yani kwa jamii inaleta mchango gani hii manhaji yangu? Jamani, tuko pamoja? Aljanibu nafsi, alasasu nafsi, an-nafsi. Ya nne, alasas almarifi. Tumemaliza sasa maudhui yetu yote.
Ya tatu nini?
Ya kwanza ni al-asasul aqaidi, sawa? Yani mimi natengeneza manhaj, nataka kumtoa, yani nataka kudhibiti akida ya jamii. Niwape mfano. Unaposomesha manhaj mfano kama ya Kimisri ama ya Kiyaman ya kwetu, unatoa jamii yenye itikadi gani? Kwa mfano, sitaki munijibu, nyi wenyewe mshajua. Na unapoamua kutekeleza manhaj mfano kama ya Saudia, kwa mfano, unatoa mtu mwenye sampuli gani? Sizungumzi kwamba huku unamtoa mbaya, huku unamtoa mzuri, siko hapo. Lakini je, aliyesoma kwa manhaj mfano ya Kiazhar na aliyesoma kwa manhaj mfano ya Kisuudia wanakuwa sawa katika mambo yote? Huyu kuna mambo haamini kuwa ni sawa, na huyu kuna mambo haamini kuwa ni sawa. Unajua tofauti, sababu ni nini? Ikhtilafu almanhaj. Ikhtilafu almanhaj ndio inatengeneza ikhtilafu nnas. Sasa mumeelewa sababu ya manhaj? Sisi kuwa tuna haja ya manhaj iwe manhaj kuwa moja, inamaanisha tukikubaliana hii manhaj iwe moja na ikawa ni manhaj safi kiakida, safi kitabia, safi kimaarifa, ina maana sisi tunatengeneza jamii ambayo haina mizozo.
Lakini sababu tunayoona hivi sasa hii, wanamwambia huyu ni bid'a, huyu anamwambia huyu ni kafir, huyu anamwambia huyu ni mushrik, huyu anamwambia huyu sijui ni khurafi, huyu anamwambia huyu sijui ni kadhaa. Unajua sababu ni nini? Ni ikhtilafu almanahij. Huyu mfumo aliosoma yeye imechunga mambo kadhaa. Sasa anapotengenezeka, anatengenezeka akiwa ni natija ya nini?
Ile manhaj.
Natija ile manhaj. Na huku kwingine anatengenezwa mtu kulingana na ile manhaj ilivyotengenezwa, akimaliza kusoma anakuwa ni natija ya ile manhaj. Sasa ni yupi ambaye atakuwa yuko sawa? Ndio itaonyesha kwamba manhaj ya huyu iko sawa. Jamaa, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuwe ndio tunaambia serikali mara nyingi inapokazania kusema tengenezeni manhaj, tengenezeni hivi, wanataka kujua wanatengeneza jamii sampuli gani? Ina maana sisi tunatengenezwa na serikali? Wao wametuambia tengenezeni nyinyi wenyewe Waislamu, lakini ichunge vigezo vya nchi, yani jamii, al-asasul ijtimai. Tutakuwa na watu wenye itikadi gani na tutakuwa na watu wako katika jamii wanakuwa na sifa mzuri ipi? Ndio manhaj lazima ichunge kutengeneza watu ambao ni wazuri. Sizungumzi tutengeneze watu wasiojali Uislamu wao, jamani, tusifahamiane hivyo. Yani sisi wenyewe Waislamu tunatengeneza kitu ambacho ni cha sawa cha Kiislamu, ili serikali pia kama raia sisi itutambue kwamba hawa watu wanaishi kwenye mfumo huu, na mfumo huu hautoharibu nchi, unatengeneza nchi, kwa sababu dini siku zote haiharibu nchi, inatengeneza. Jamaa, tuko pamoja? Sasa watu ukiwazungumzia hivyo wanakuambia huyu ametumwa na serikali, huyu anataka kutupeleka mambo yote ipelekwe na serikali. Sio hivyo. Wewe na mimi ni kiungo katika jamii. Jamii yetu ikiwa hatukuitengeneza vizuri, athari mbaya itatupata sote. Na jamii yetu tukitengeneza vizuri, athari mzuri inatupata sote. Ndio maana huwa watu wanashirikishwa katika kutengeneza mfumo wa taalimi, ndio inayotoa watu, ndio inayotoa raia. Tupo jamaa? Asasi ya kwanza ni asasi ya kiakida, yani inamaanisha dini. Asasi ya pili, asasi ya ijtimaa, yani sisi katika jamii tunakuwa ni raia, watu sampuli gani. Asasi ya tatu ni asasi ya nafsi, yani ukuzaji wako, unakuza vipi nafsi yako kuanzia marhala ndogo mpaka marhala ya mutawasit mpaka marhala kubwa, unajikuza nafsia na unakuwa lazima ichunge nafsiyatu talib na nafsiyatul mutaallim. Janib ya nne, asasi ya nne ni asas maarifi. Wewe unatoka ukiwa umemaliza hii manhaj, ukikamilisha unakuwa na maarifa kiasi gani? Kwa hiyo manhaj kutungwa yachunga mambo mangapi? Manne. Yachunga akida ya jamii, yachunga jamii yenyewe isiporomoke wala isiende kwenye ubaya, yachunga ukuzaji wa mtu kinafsi yake mpaka umri wake, yachunga pia maarifa ya mtu inaenda kiasi gani. Ukishakuwa na malengo hayo, ndo sasa unayateremsha kwenye kutengeneza manhaj yenyewe. Kisha manhaj ndani lazima iwe na malengo, lazima iwe na muhtawa ambayo ni muqarrar, lazima iwe na anshita, lazima iwe na taqyim, kutathmini, wasailu ta'lim, taraiqu ta'lim. Kwa jumla haya ndio leo tumesoma kinachoitwa almanahiju ta'limiyya fil madaris islamiyya. Hizi zaweza kuwa ni fil madaris amma, lakini sisi kwa kuwa tuzungumzia Uislamu imebidi tuigawanye namna hii. Arkanu ta'lim ambayo ni muallim, mutaallim, muhtawa ikikusudiwa manhaj, na bia na taalim yenyewe na taraiqu tadris, ambapo huku pia inakuja katika manhaj, ahdaf, muhtawa, anshita, taraiq, wasail, taqyim. Kisha manhaj yenyewe katika kutungwa lazima janibu zote hizi zichungwe. Ndio pale ukiambiwa ukitengeneza manhaj, serikali pia inapotengeneza huwa wameitwa wale mutakhasisun wa kutengeneza nini wa manhaj, ili wanahusishwa watu waliosoma ilmu nafs, wamehusishwa watu wamesoma dini, kama manhaj inahusika na dini, inahusishwa masala ya ukuzaji wa mtoto, umri huu anafaa kufundishwa vitu gani, anafaa kufundishwa nini, na upande wa maarifa tunatengeneza jamii yenye maarifa kiasi gani. Nadhani mpaka hapo tumeweza kusoma pamoja. Haya mambo ni madogo, lakini tukirudi katika wasail, kuna kitabu kimetungwa kinaitwa Almanahiju Ta'limiyya au Almanahiju Dirasiyya, anasiruha wa mukawinatuha wa hakadha. Kisha nitawaandikia katika sabura. Unaweza ukadownload ama ukanunua ukaisoma, mambo mengi yameeleza vitu vinafikiri mpaka hapa tumemaliza. Tuna dakika 5 ya maswali na mudakhala inshallah, kisha tutoe nafasi kwa yanayofuata. Shukran, jazakumullahu khairan. Asanteni sana kwa kuwa wachangamfu katika kujibu maswali na kwenda pamoja katika ufundishaji na kusoma pamoja. Shukran.
Naam. Asasi ijtimai inamaanisha msingi wa kijamii. Unatengeneza manhaj ukichunga jamii, usiporomoshe jamii, lazima utengeneze jamii. Naam.
Afwan Sayyidi.
Naam. Tayeb, hapa kuna kitu kimoja mtaje. Kuna almanhaj bilistilahi alqadim na kuna almanhaj bilistilahi alhadith. Yani kuna maana ya manhaj kwa taarifu ya zaman na kuna taarifu ya kisasa. Mbona zaman na kisasa? Kwa sababu tumesema hili sala kwanza la taalim ni suala ambalo linahitaji ijtihad na inakuzwa mara kwa mara. Zamani ukisema manhaj maana yake ni vitabu vya kusomwa. Ndio mfano utasikia manahijul fiqhi fi al-fasl al-awwal. Hutosikia muqarraratul fiqhi fi al-fasl al-awwal, wanakuambia manahijul fiqhi fi al-fasl, mfumo wa fiqhi, kwa sababu zamani ilikuwa hayachungwi yote haya katika amalia taalimia. Zamani ni mtu anatolewa mwanachuoni tu bas, nikizungumzia Uislamu. Zamani mtu anasoma halakat, anahifadhishwa mutun, amekuwa ni bahari, utamsikia fulani ni al-allama. Kwa sababu ipi? Kwa sababu amehifadhi vitabu vingi, amejua tafsiri ya vitu vingi, anajua ilmu al-balagha, ilmu lugha, tafsir, ulumu al-Quran, yani yote amebobea, amejazwa tu elimu, maalumat, maaluma peke yake. Hakukuwa na njia yoyote ya anshita wala wasailu taalim. Wasail ni ile moja tu, unakaa darasani, shekhe anasoma kitabu, nyinyi mnasikiza, mmemaliza. Ndio maana zamani manhaji ikaitwa muqarrar, yenyewe ndio inaitwa manahiju taalim, sawa sawa. Lakini ilipokuja asru nahdha, yani asri zama za maendeleo na watu kufanya tatawur, ikawa hiki kitu lazima kiwe na jina lingine. Almanhaj iwe kando, isiwe kwa maana ya zamani, kwa maana ya sasa. Kwa maana ya zamani ni hivi: almanhaju huwa majmu'atun min alkhibrat watanzimat وتسمى هذه المجموعات والتنظيمات والخبرات المقرر. Umeelewa? Kwa sababu ulikuwa unasomeshwa balagha, sarfa, nahau, lugha, fiqhi, usul fiqhi, mustalah, hivyo hizo tu. Lakini ilipokuja kwa mustalah ya kisasa wanasema almanhaj huwa majmu'an au majmu'atun min alkhibrat والتنظيمات والاستراتيجيات في العملية التعليمية بما فيها وسائل تعليمية، طرائق التدريس، أساليب التدريس، الأنشطة والتقييم والأهداف. Unaona, kwa maana ya kisasa ni namna hiyo. Sasa manhaj kwa maana ya sasa ni lazima iwe ni kitu kando, isiwe muqarrar. Mumeelewa sasa? Nafikiri tumeelewa hapo. Ndio pale wenzetu wengi pia walikuwa wakichanganyikiwa, lakini ustadhi, manhaj ndio muqarrar na muqarrar si ndio manhaj. Kwa istilahi ya nyuma ilipokuwa hakuna maendeleo katika nyanja za kitaalim na watu walikuwa wakisomeshwa msikitini peke yake, manhaj inamaanisha mfumo wa mtu kupewa elimu, na ilikuwa ni kupangiwa vitabu kuanzia chini, vitabu mutun mpaka juu, na mpaka sasa manhaj qadim inatumika. Mfano wa halakat za Darul Mustafa kwa mfano, au halakat ya jamiat sana zinazoendelea msikitini, lakini hata wao pia wameingia katika nidhamu ya academic. Mathalan, ukishaingia kwenye nidhamu ya academic ya fusul, ni lazima mfumo wa zamani ubadilike uwe wa kisasa. Sasa kwa maana ya zamani manhaj ni muqarrarat ya kusomwa. Kwa maana ya kisasa ni ile kazi yote ya taalim, ikiwemo anshita activities, ikiwemo skills, teaching skills, ikiwemo taraiku tadris, ikiwemo muhtawa, ikiwemo alwahdat, ikiwemo alahdaf alkhasa walama, ikiwemo mshaelewa sasa. Kwa hiyo kwa maana ya kisasa ni lazima manhaj iwe kitu kando, na muqarrar ni katika vitu vinavyopatikana ndani ya manhaj, ambapo ndani ya hiyo muqarrar sasa ndio kuna al-anshita, kuna namna ya kufundisha ushapangiwa, kuna taqyim, kuna wasail, zimeeleza zote. Sasa manhaj ndio inakupa maelezo ya haya, kisha kitabu ndio kinatekeleza malengo ya nini? Ya manhaj. Nafikiri mpaka hapo tumeelewa. Okay. Dakika zangu zimeisha, labda ya maswali tu kisha ndio tutoke. Naam.
Naomba tu tufafanulie, mimi nimepita namba 3.
Namba 3 ya nini? Asasul manhaj. Yani siku zote ukiamua kuweka mfumo wa kielimu ni lazima unalazimika Kama unasimamiwa na taasisi fulani kama ya serikali mfano, ama hata yako ya kielimu, ya kidini, ya Kiislamu, lazima uchunge natengeneza, yani lazima nichunge janibu ya dini, akida yangu na akida anayesomeshwa anatakiwa akuzwe katika akida ipi? Sawa? Janibu ya pili ni lazima mimi nitafaidisha jamii vipi kwa mfumo huu wangu. Yani natengeneza watu wanaotangamana na jamii ama natengeneza watu ambao hawatahitajika katika jamii. Na kama utatengeneza watu wasiohitajika kwenye jamii, inamaanisha sisi tunatengeneza nas munazilin. Na ndio maana watoto ama watu hawa wamekimbia dini kwa sababu dini haijatumikia jamii, imetumikia janibu ya kiibada peke yake. Hutosikia mimi naenda kwa daktari fulani ambaye ni mwanachuoni, hakuna. Sasa ustadhi, wewe wataka kutengeneza daktari mwanachuoni? Kwa sababu nchi zote za Kiislamu kunao madaktari wanazuoni, kunaye rais mwanachuoni, kunaye waziri mwanachuoni. Sisi tuna mfano tu Sheikh Osama Al-Azhari ambaye ni muhadith katika muhadithin wa ulimwengu, kijana mdogo wa umri miaka 45 labda 46, na ni wazirul awqaf, amewekwa mahali anapofaa, waziri wa kushughulikia mambo ya Uislamu ndani ya Misri, na ni alim jalil wa hakadha. Kwa hiyo tunao madaktari ambao ni ulama, wakitoka kwenye kazi yao wanaswalisha, wanahutubu, wanafanya kila. Kwani kuna pingamizi gani mtu kuwa namna hiyo?
Bali ni bora.
Kilichotengeneza hao ni nani? Ni nini? Ni manhaj. Sasa sisi kwa kuwa skuli yatutengenezea hao kina muhandis, kina engineer, kina daktari, basi kwa upande wa dini angalau tutengeneze watu pia katika dini wako katika level za juu, ili watu wasikimbie dini kwa kuonekana watu wa dini hawamo. Umeelewa jamaa? Ndio maana tunang'ang'ania hapo, Ustadh Shami anang'ang'ana kila mwaka na wenzake na timu zake kwa sababu ya kutengeneza watu ambao watakuwa watu wanatamani kuwa kama wao, sio watu kutamani wasiwe kama wao. Kwa hiyo manhaj kutengenezwa, ile jengo lake lazima liwe na jengo lichunge upande wa akida, ijengo iangalie jamii inafaidika nayo vipi, ichunge pia tofauti za umri, kama anavyosema Ustadh Shami mwanzo mwanzo kwenye kikao, anasema sisi tunamweka mtoto wa miaka 5 na mzee wa miaka 20 wasome pamoja. Fi fawariq aslan. Unachompa mtu huyu si huyu hafai kupewa, akili yake haiwezi. Kisha al-asasul ma'rifi, tunatoa watu wenye maarifa sampuli gani? Kwa hiyo lazima ichungwe namna hiyo. Haya mambo ni marefu inshallah, katika tukisomeshwa darasa hii siku tatu inaweza ikabadilika ikawa miezi mitatu baadaye, ili mtu anatoka katika course kamili ya ualimu. Naam, akhir sual kwa sababu ya wakati.
Turudi nyuma kidogo hapo kwa taraiq taalim.
Wapi? Taraiqu ta'lim. Taraiqu ta'lim. Unataka kuniingiza kwenye mjadala wa lugha. Taraiq ni jamu ya nini nyinyi walimu? Ustadh Osman, hadha akhir bayan. Akhir bayan wameuliza swal. La tuakhidhni. Angalia taraiq. Tara, hebu dhihirisheni mahara ya lugha. Taraiq ni jamu ya nini? Bado. Taraiq ni jamu ya nani? Amesema tariqatun. Taraiq ni jamu ya tariqatun. Tayib. Na turuq ni jamu ya, tumeelewa vizuri jamaa? Tumeelewa vizuri? Tumeelewa kina sayidat? Taraiq ni jamu ya tariqa, na tariqa ina maana ya madhhab. Kunna taraiqa ni nini maana yake? Tulikuwa njia tofauti za kimawazo, za kiitikadi, za kidini, za sawa sawa. Hiyo ndio maana ya taraiq. Na turuq jamu yake, mufrad yake ni tariq. Sawa? Kwa hiyo hii tariq ina maana ya turuqul qaum, yani kibarul qaum au shakhsiyatul qaum. Haina uhusiano kabisa na madhhab ya watu ama fikra ya watu. Sasa kwa kuwa hii kazi ya kufundisha ni mfumo na ni tarika na ni madhhab ya ufundishaji, ndio ulama wa lugha wakasema neno munasib zaidi katika hapa ni taraiqu tadris, ambayo ni tariqatu. Nitakuuliza swala, mfano, ma hiya tariqatuka fi ta'lim? Nimekusudia nini?
Mbinu yako, namna yako ya kufundisha ni ipi? Nimekusudia namna au madhhab, si ndio? Lakini nikikwambia ma huwa tariquk fi tafkir, sio tariquka fi tafkir, ni tariqatuka fi tafkir. Umeelewa? Kwa hiyo taraiq ndio sahihi zaidi kuliko tariq, kuliko turuq. Lakini kwa kuwa ni tajawuzan, watu hutumia wakaita turuqu tadris, turuqu tadris, kama walivyotumia neno mudara na mudirun. Neno sahihi ni mudirun, jamu mudhakkari salim, sio jamu taksir ya mudara, kwa sababu neno wuzara ndio inakubali kuwa wazir, kwa sababu wazir jamu yake ni wuzara. Lakini mudir wengine wakafahamu mudir si sawa na wazir. Kwa hiyo madamu wazir ni wuzara, mudir pia itakuwa ni mudara. La, ghalat. Iko tafsiri ndefu, lakini usawa ni mudir, mudirun, na wazir wuzara. Lakini kuna kitu katika lugha wanaita shadhun fil kitaba walakinahu sahihun fil istimal. Yani kimatumizi imezoeleka mudara mudara mudara, lugha ya mitaani na lugha ya ilam, lakini usahihi wa lugha ni mudirun, sio mudara. Si kama wuzara. Wuzara ni sahihi, lakini mudara sio sahihi katika maandishi. Lakini katika matumizi ya lugha mara nyingine watu hutaja tu nahnu ijtama'na ma'a mudara almadaris, hutumika tu yani istimalan yajuz, lakini kikaida usawa ni mudiruna. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Kunna taraiqa qidada, yani kunna madahib.